Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nachukua fursa hii ya kuweza kukaribisha katika channel yetu hii ya Dimmo TV, channel ambayo imekuwa ni sehemu pekee inayokuletea maudhui yanayohusiana na masuala ya tiba za asili. Kama ni mara yako ya kwanza, nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Katika darasa letu la leo tutapata kujifunza namna gani ambavyo unavyoweza kutengeneza muonekano wa ngozi katika hali iliyokuwa nyororo. Bimaana kwa wale ambao walikuwa wanahitajia urembo wa ngozi, hususani kwa kina dada, hususani kwa kina mama ambao labda wanahitajia kutengeneza mkorogo kwa ajili ya kuweza kusoftisha ngozi zao ili ziwe zina muonekano uliokuwa mzuri. Bimaana nikizungumzia, nazungumzia skin tone, muonekano wa ngozi uliokuwa mzuri na wenye kuvutia. Lakini kwa kutumia vitu gani? Kwa kutumia vitu vya asili. Sawa, kwa kutumia product za asili, bimaana ni mimea ya asili ambayo nitakayozungumzia siku ya leo katika utengenezaji wa mkorogo wa kutengeneza muonekano wa ngozi uliokuwa mzuri. Kama utakuwa unahitaji labda uweze kutengeneza muonekano wako wa ngozi, hususani ni maswala ya urembo, na urembo wa mtu basi huanzia katika muonekano wa sura, bimaana taswira ya sura yake basi ndiyo kitu cha kwanza ambacho kila mtu anakimbilia kuweza kukitazama. Sawa, kwa wewe ambaye labda ni mwanadada, mwanamama, unahitajia labda uweze kutengeneza muonekano wa sura yako katika hali iliyokuwa nzuri yenye kuvutia, basi chukua nafasi hii na fursa hii ya kuweza kuitengeneza hii dawa ili uweze kupata matokeo ya ngozi iliyokuwa nyororo. Kuna vitu ambavyo takriban kama vitu vitatu ambavyo inatakiwa wewe uweze kuviandaa. Vitu hivi ndivyo vitakavyokurahisishia katika swala zima la utengenezaji wa hii dawa ambayo itakayokutengenezea maswala ya ngozi. Aidha labda ngozi yako ina mapele, ngozi yako ina chunusi, ina harara labda, ngozi yako ina pimples ambazo zinaharibu mwonekano uliokuwa mzuri wa sura. Basi chukua dawa hii, itakusaidia kwa namna moja ama nyingine dhidi ya kuweza kukondolea matatizo ya namna hiyo, kama ni chunusi, mapele na kadhalika. Kama nilivyotanguliza hapo awali kwamba kuna vitu vitatu muhimu sana ambavyo unatakiwa wewe uweze kuviandaa au kuvipata. Uweze kuviandaa au kuvipata. Kitu cha kwanza kabisa, jitahidi utafute liwa. Na liwa ambayo unatakiwa wewe uweze kuipata, hakikisha unapata liwa yenye rangi kama ya brown fulani hivi, na iwe ni asili kabisa yenyewe. Sawa, kwa sababu kuna ubabaishaji wa biashara sasa hivi. Kwa hiyo unakutana ni liwa lakini wamechanganya na vitu vingine ili upatikanike unga mwingi. Kwa hiyo tafuta liwa ambayo ni original kabisa, ambayo haijachakachuliwa wala kuchanganywa na kitu cha namna yote. Hichi ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tafuta manjano. Sawa, tafuta manjano ambayo ni uhakika kabisa kwamba haya ni manjano pure, hayajachanganywa na kitu cha namna yoyote. Hata pia usindikaji wake basi umewekwa katika hali iliyokuwa nzuri, au namna ilivyotengenezwa basi imetengenezwa katika ile hali ya ubora ambao unatakikana. Sawa, kwa hiyo tafuta manjano. Kitu cha tatu, tafuta rose marashi. Sawa, tafuta rose marashi. Nikizungumzia rose marashi ni vile vichupa vidogo hivi, maana kuna rose water na kuna rose marashi. Sasa usitafute rose water, chukua rose marashi, vichupa vyake vidogo hivi. Hiyo ndio ambayo inatakiwa wewe uweze kuipata, sio rose water. Vitu hivi vitatu ndivyo vitakavyokupa wewe fursa ya kuweza kuitengeneza hii dawa kwa ajili ya kuweza kutengeneza ngozi iliyokuwa na athari ya mapele, chunusi na vitu vinginevyo. Baada ya kuwa umeshakamilisha sasa hivi vitu vyako, bimaana umeshavipata hivi vitu vyako kwa ukamilifu ule ambao unaotakikana sasa, basi utakachokifanya utachanganya vitu vyote kwa wakati mmoja, na mchanganyiko wake utaufanya katika namna hii. Hakikisha liwa iwe ina vijiko vingi kuliko manjano. Kwa kama liwa utaweka vijiko 5, basi manjano weka vijiko 3, kwa sababu manjano ni kali sana kuliko liwa. Sawa? Kwa hiyo usizidishe ule unjano sana, Kwa hiyo unakuwa na balance, kwa sababu unavyochanganya kati ya njano na kitu ambacho kina rangi ya brown, kuna kitu ambacho kinatengenezeka hapo. Kwa hiyo rangi hizi mbili zisizidiane sana, kwa sababu njano haitakiwi izidi katika liwa, kwa sababu rangi itakuwa imekolea. Kwa ili rangi isiweze kukolea, hakikisha kwamba manjano yanakuwa yako kiasi, alafu liwa inakuwa iko nyingi zaidi. Hili ni swala la kwanza ambalo natakiwa wewe uweze kulizingatia. Kwa manjano hakikisha unaweka vijiko vitatu, alafu liwa unaweka hata vijiko vitano. Unachanganya kwa pamoja. Na baada ya kuchanganya, maji utakayotumia kuchanganyia basi ni maji ya rose marashi. Rose marashi ndiyo ambayo utakayotumia kuichanganya huu mkorogo wako. Kwa katika hii mchanganyiko wako utatumia kichupa kimoja cha rose marashi. Kama ni vijiko vitano huku vitatu, ukichanganya basi tumia kichupa chako kimoja. Sawa? Ukiona kuna uzito labda wa lile tope tope lile ambalo utakalokuwa umechanganya kama mkorogo, basi tumia chupa moja na nusu. Sawa? Tumia chupa moja na nusu katika maji haya ya rose marashi. Na baada ya kuwa umeshachanganya, sasa matumizi yake ambavyo wewe unatakiwa uweze kufanya, basi utahakikisha kwanza unaosha uso wako vizuri kwa maji yaliyokuwa salama na safi. Na baada ya kuwa umeshaosha, utachukua taulo lako kisha utajifuta. Na ukishamaliza kujifuta, utachukua sasa huu mkorogo wako ambao wewe unauhitaji kwa ajili ya kutengeneza skin tone ya sura yako. Basi utakachokifanya, utachukua sasa hii tope tope ambalo ulilolitengeneza kama mkorogo, utapaka katika sehemu zote zinazokuzunguka sehemu za mwili wa uso. Basi utachukua hili tope tope ambalo ni mkorogo wako, utapaka sehemu yote ya mwonekano wa sura yako, kuanzia nyuma masikio mpaka kwenye shingo na sura yote hiyo utakuwa umejipaka hilo tope tope. Ukishamaliza kujipaka, basi utaacha huo mkorogo wako au hiyo dawa yako uliyojipaka katika sura mpaka pale ambapo itakapokuwa imekauka katika sura. Uhakikishe kwamba imekauka kabisa, sawa? Ikauke kabisa katika ngozi, uhisi kabisa kwamba hii dawa niliyopaka katika sura yangu basi imeshapata kukauka. Huenda ikachukua hata masaa mawili, masaa matatu au saa moja, sawa? Hutegemea tu na hali na mazingira ya hali ya hewa katika mkoa au mahala ambapo ulipo wewe. Na baada ya kuwa imeshakauka, basi utakachokifanya sasa, baada ya kuwa imeshakauka, utachukua vimaji vidogo vya rosemary utajinyunyuzia katika sehemu zako za sura, bimaana utajimwagia mwagia kidogo kidogo ili hiyo dawa uliyoipaka katika sura ipate kupata kuloaloa kidogo. Alafu kisha baada ya hapo utafanya scrub, bimaana utakuwa unajisugua kidogo kidogo kama unaitoa hivi katika ngozi. Na baada ya kuwa umeshajisugua sasa, unahakikisha kwamba umejisugua labda kote huku ambapo ulipopaka, unafanya hivi, unajisugua kidogo kidogo, unajisugua mpaka yote inaondoka. Uhakikishe kwamba ikishaondoka sasa, basi unachukua taulo ambalo ni safi na salama, unaliloweka katika maji yaliyokuwa ya vuguvugu, kisha unafuta ile sehemu ambapo wewe ulipoipaka hiyo dawa yako. Baada ya kuwa umeshafuta, utatafuta mafuta ambayo unayotumia wewe kuyatumia kama lotion au mafuta yote ambayo kwako wewe unayatumia, basi utajipaka baada ya kuwa umeshamaliza hiyo huduma. Au vile vile unaweza kaacha tu pasipo kupaka mafuta, na hapo utapata muonekano uliokuwa mzuri. Ziada, hakikisha kwamba kitu hichi usikitumie kwa mara moja ukapata matokeo. Usitegemee hilo kwamba ukakitumia mara moja ukapata matokeo. Badala yake kwamba ukifanye kiwe ni miongoni kati ya milolongo ya kila siku utakayokuwa ukifanya katika majukumu yako ya kila siku. Kuhakikisha kwamba unakitumia mara kwa mara, au system hii au mpangilio huu, basi unahakikisha kwamba unautumia mara kwa mara katika kutengeneza muonekano wa ngozi. Sawa, muonekano wa ngozi unaitumia. Kwa kama unaweza kutumia leo, kesho katumia, baada ya siku tatu katumia, baada ya siku mbili ukatumia, yani mara kwa mara utumie huu mkorogo wako, ndipo ambapo utakapopata matokeo yaliyokuwa mazuri katika kutengeneza muonekano wa ngozi. Nategemea kuona maoni yako. Kama utakuwa kuna sehemu hujaelewa au una mawazo, una ushauri wowote, waweza ukaacha komenti yako hapo chini. Vile vile kama unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, dawa za mitishamba, basi waweza kufika ofisini kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Duka letu ni Manyema Herbalist Clinic. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.